Sifu Mungu, watu wa Mungu.
I know you are watching me
Najua unanitazama
from different nations.
kutokea katika mataifa mbalimbali.
Yeah, it's a wonderful morning
Ni asubuhi ya ajabu
that God gives us
ambayo Mungu ametupatia
for the sake of His glory
kwa faida ya utukufu wake na sifa zake.
and His praise. As you know, God, He loves us so much.
Kama unavyojua, Mungu anatupenda sana.
As you know, we are living by His grace.
Kama unavyojua, tunaishi kwa neema yake
Through Jesus Christ,
kupitia Yesu Kristo,
the Son of the loving Father,
mwana wa Baba atupendaye,
you become children of God.
tumefanyika kuwa watoto wa Mungu.
Yes.
Ndiyo.
Why I'm appearing in front of you now
Kwa nini nimejitokeza mbele yako asubuhi ya leo?
is because of the message
Ni kwa sababu ya ujumbe ambao Mungu amenipatia kwa ajili yako.
that God gives me for you. Are you a Christian?
Je, wewe ni Mkristo?
I know you're a Christian.
Ninajua kwamba wewe ni Mkristo.
I know
Ninajua
you are worshiping all over you, you're worshiping the different places.
ninyi nyote mnaabudu mahali tofauti tofauti
And you are under different men of God.
na mko chini ya watumishi wa Mungu tofauti tofauti.
Men of God all over the world, they did not send themselves.
Watumishi wa Mungu duniani kote hawakujituma wenyewe.
Take it.
Chukua hilo.
Take it.
Chukua hilo.
They are front of you because God, He point them
Wako mbele yako kwa sababu Mungu amewachagua
to be your lovely leader.
ili wawe viongozi wako wapendwa.
My dear lovely child of God.
Mwanangu mpendwa, mtoto wa Mungu.
You are, some of you, I think all of you, you are a member of the different churches.
Naamini ninyi wote ni washirika wa makanisa tofauti tofauti.
And some of you,
Na baadhi yenu
you are leader under a man of God.
ni viongozi chini ya watumishi wa Mungu.
Or leader that help a man of God.
Au ni viongozi ambao mnawasaidia watumishi wa Mungu.
But I want to tell you something that God gives me.
lakini nataka nikwambie jambo fulani ambalo Mungu amenipa.
Stand and pray for your mentor.
Simama na umwombee kiongozi wako,
Your spiritual mentor.
Kiongozi wako wa kiroho.
Stand and pray for us men of God.
Simama kutuombea sisi watumishi wa Mungu.
Wherever you are all over the world,
Popote ulipo duniani kote, Kumbuka jambo moja.
remember one thing. We need your prayer
Tunahitaji maombi yako
as you need our prayer.
kama unavyoyahitaji maombi yetu.
Remember one thing.
Kumbuka jambo moja.
This is very important for you.
Hili ni muhimu sana kwako.
Mocking
Kukejeli
your leader
kumkejeli kiongozi wako
is destroying your destiny.
ni kuharibu hatima yako.
Remember one thing.
Kumbuka jambo moja.
The battle maybe he's facing right now
Labda vita anayokabiliana nayo sasa ni kwa sababu yako wewe.
is because of you. Some of men of God, they were not facing the situation that they are facing now
Baadhi ya watumishi wa Mungu, hawakuwa wanazipitia hali wanazozipitia sasa
before them being accepting God's call.
kabla wao hawajaupokea wito wa kimungu.
But after accepting God's call,
Lakini baada ya kuupokea wito wa Mungu
and they started doing the work of God,
na wakaanza kuifanya kazi ya Mungu
delivering you,
kwa ajili ya kukufungua wewe, Kumbuka matatizo yako.
remember your problem. Remember the demon that you used to have.
Kumbuka mapepo uliyokuwa nayo.
God, He used men of God
Mungu anawatumia watumishi wa Mungu kukufungua.
to deliver you. Now you are delivered.
Sasa umefunguliwa.
All demons, they are no longer inside of you.
Mapepo hayapo tena ndani yako.
The challenge you are going through, it's no longer going on.
Changamoto ulizokuwa unapitia haziendelei tena.
See, those spirits that was fighting for you
Ona, zile roho zilizokuwa zikipigana na wewe sasa zinapigana na watumishi wa Mungu.
now is fighting for the men of God. Why?
Kwa nini?
Because they know one thing.
Kwa sababu wanajua jambo moja.
If they will overcome him,
Kama wakimshinda yeye, itakuwa ni rahisi sana
it will be very easy to control your life.
kuyatawala maisha yako.
Which kind of the situation that your leader is facing?
Ni hali gani ambayo kiongozi wako anaipitia?
My dear children of God,
Wapendwa wangu, watoto wa Mungu,
pray for your leader.
waombeeni viongozi wenu.
They stand for you.
Wanasimama kwa ajili yenu.
They are praying for you.
Wanawaombea.
God, He uses them to deliver you.
Mungu aliwatumia wao kuwafungua ninyi.
So just running, running and stopping to go to the church, maybe because a man of God,
Kwa hiyo kukimbia kimbia na kuacha kwenda kanisani, labda kwa sababu mtumishi wa Mungu,
devil, he put him in jail of drunkard,
labda shetani amemweka kwenye gereza la ulevi,
the jail of adultery,
au gereza la uzinzi
and the jail of anger,
na gereza la hasira,
the jail of pride, the jail of ignorance,
gereza la kiburi, gereza la ujinga,
the jail of lying.
gereza la kusema uongo.
It may be different jail.
Inaweza kuwa ni gereza la namna tofauti tofauti.
Remember one thing.
Kumbuka jambo moja, baadhi yao
Some of them, they are going through the situation that did not go before being used by God.
wanazipitia hali ambazo walikuwa hawajawahi kuzipitia kabla ya kuitwa na Mungu.
Take this message.
Chukua ujumbe huu, utakusaidia.
It will help you. Stand for your leader.
Simama kwa ajili ya kiongozi wako.
Pray for your leader.
Mwombee kiongozi wako.
Prayer change.
Maombi yanabadilisha.
God, we are serving the God who hears our prayer.
Mungu, tunamtumikia Mungu anayesikia maombi yetu.
That's why even you, after meeting a man of God,
Ndio maana hata wewe baada ya kukutana na mtumishi wa Mungu, maisha yako yakabadilika.
your life changed. Your business, jobs, a lot of things.
Biashara, kazi, vitu vingi.
You don't, now you are no longer dreaming a spiritual husband,
Sasa hauoti tena yule mume wa kiroho,
spiritual wives,
mke wa kiroho,
a bad dream.
ndoto mbaya.
Now worry is no longer in your heart.
Sasa hofu haipo moyoni mwako tena.
Confusion is no longer in your heart.
Machafuko hayapo tena moyoni mwako.
Unsettlement
Kutokupata utulivu hakupo tena moyoni mwako.
is no longer in your heart. My dear, lovely child of God,
Mwanangu mpendwa, mtoto wa Mungu, sikia ujumbe huu.
hear this message. This message was burning my heart when I was praying.
Ujumbe huu ulikuwa unaniunguza moyoni mwangu nilipokuwa nikiomba.
I tried to stop it,
Nilijaribu kuuzuia, lakini Roho Mtakatifu
but the Holy Spirit is above my control.
yuko juu ya uwezo wangu wa kujitawala.
Holy Spirit is above my control.
Roho Mtakatifu yuko juu ya uwezo wangu wa kujitawala.
He said, go,
Akaniambia, nenda
deliver this message.
kautoe ujumbe huu.
Speaking bad about man of God
Kuwasema vibaya watumishi wa Mungu
because of what they did
kwa sababu ya walichokifanya au kwa sababu ya kile wanachokipitia haiwezi kukusaidia.
or what they are going through, it cannot help you. What are you benefit?
Je, unapata faida gani?
What are you benefit if you speak bad about them?
Unapata faida gani ukisema mabaya kwa ajili yao?
Can you tell me?
Je, unaweza kuniambia unapata faida gani?
What are you benefit? By the way, some of you, it is not them they follow you home.
Hata hivyo baadhi yenu si wao ndio waliwafuata ninyi nyumbani.
It is you. You follow them in the church.
Ni ninyi mliwafuata kanisani.
It is you.
Ni wewe.
You are seeking God.
Mlikuwa mnamtafuta Mungu.
After meeting him, God used them to deliver you.
Baada ya kukutana naye, Mungu akawatumia wao kuwafungua ninyi.
But now,
Lakini sasa
you are the same person
wewe mtu yule yule
that God used man of God to deliver you.
ambaye Mungu alimtumia mtumishi wa Mungu kukufungua,
You are mocking them.
unawakejeli.
You are saying they're not true.
Unasema kwamba sio wa kweli.
See, Remember your testimony.
Ona sasa. Kumbuka ushuhuda wako.
Remember your testimony.
Kumbuka ushuhuda wako.
You were testifying
Ulikuwa unashuhudia
what the God that he was using, that man of God,
jinsi ambavyo Mungu alikuwa anamtumia yule mtumishi wa Mungu
to do all those things.
kufanya yote hayo.
My dear,
Mpendwa wangu,
there is no way you can stand alone and overcome the challenge.
hakuna namna unaweza kusimama mwenyewe na ukashinda changamoto.
That's why some of you until now,
Ndio maana baadhi yenu mpaka sasa
you are there, going back the place you were living.
mmerudi kule ambako mlikuwa mkiishi.
Some of you have a lot of demons.
Baadhi yenu mna mapepo mengi.
A lot of demons. Some of you, all the demons that left you,
Mapepo mengi. Baadhi yenu. Mapepo yote yaliyokuwa yamekuacha
it's going back to you.
yanakurudia.
And then you think it is you, you are mocking them.
Na unafikiri kwamba wewe ndio unawakejeli.
No.
Hapana.
It is the spirit inside of you.
Kuna roho ndani yako.
You open the door.
Umeufungua mlango.
What he said, God
Mungu alisema nini?
To Aaron and Miriam.
Kwa Haruni na Miriamu.
He told them, okay, my servant did the 1, 2, 3.
Aliwaambia, sawa, mtumishi wangu amefanya 1, 2, 3.
He is my servant.
Ni mtumishi wangu.
A man of God is a man of God.
Mtumishi wa Mungu ni mtumishi wa Mungu tu.
No matter what happened, no matter circumstance, because the true man of God is not called by a human being.
Haijalishi nini kitatokea, haijalishi hali yoyote, kwa sababu mtumishi wa kweli wa Mungu hajaitwa na mwanadamu, anaitwa na Mungu mwenyewe.
He's called by God himself. God called him for his work.
Mungu amewaita kwa kazi yake.
So even if you mock them, you cannot change the plan of God upon their life.
Kwa hiyo hata ukiwakejeli, hauwezi kubadilisha mpango wa Mungu kwenye maisha yao.
When God calls someone, he call, he cannot change.
Mungu anapomwita mtu, ameshamwita na hawezi kubadilika.
Pray for the men of God.
Waombee watumishi wa Mungu.
Your prayer can help them
Maombi yako yanaweza kuwasaidia
to be safe in the different jail.
wawe salama katika magereza mbalimbali.
Speaking bad about them,
Kuwasema vibaya
it cannot help you.
haiwezi kukusaidia.
How it can help you?
Inawezaje kukusaidia?
What are you benefit?
Je, unapata faida gani?
Take this message.
Chukua ujumbe huu.
Are you a Christian?
Je, wewe ni Mkristo?
Who is front of you?
Nani ambaye yuko mbele yako?
If it's the man of God, pray for him.
Kama ni mtumishi wa Mungu, muombee.
Stand, pray for your spiritual father.
Simama na uombe kwa ajili ya baba yako wa kiroho.
Stand, pray for your leader.
Simama muombee kiongozi wako.
Some of you, you went back there to religious.
Baadhi yenu mlirudi kwenye dini.
You were there in religious.
Mlikuwa kwenye dini na mapepo mengi.
With out of demons. Remember, religious is those who killed Jesus Christ.
Kumbuka, dini ndio waliomuua, watu wa dini ndio waliomuua Yesu.
Yes. And you know it.
Na ninyi mnafahamu hilo.
The religious people, those they stand against Jesus Christ.
Watu wa dini ndio waliosimama kinyume cha Yesu Kristo.
You know it.
Unafahamu hilo?
It's not hidden.
Sio jambo ambalo limefichika.
Read your Bible to tell you.
Soma Biblia yako itakwambia.
And now you say, oh, let me go back to the place I was.
Sasa unasema ngoja mimi nirudi kule nilikokuwa.
Who is losing?
Ni nani anayepoteza?
Is it the man of God they are losing?
Je, watumishi wa Mungu ndio wanaopoteza?
Oh, help me, Holy Spirit.
Roho Mtakatifu nisaidie.
Take this message.
Chukua ujumbe huu.
It will help you.
Utakusaidia.
God is a God who hears our prayer.
Mungu ni Mungu anayesikia maombi yetu.
Devil is against those who accept God's call.
Shetani yuko kinyume cha wale ambao wameuitikia wito wa Mungu.
That's why you see even in your church the way demon crying, the way demon confessing, Even you remember the day that a man of God, God used to deliver you.
Ndio maana unaona hata kanisa lako jinsi mapepo yanavyolia, jinsi mapepo yanavyokiri. Hata wewe unakumbuka ile siku ambayo mtumishi wa Mungu, Mungu alimtumia kukufungua.
Now you are seeing yourself, you're strong.
Sasa unajiona kwamba mwenyewe uko imara.
Are you sure?
Je, una uhakika?
Are you sure?
Una uhakika?
See your end.
Angalia mwisho wako.
See your end.
Uangalie mwisho wako.
You will remember this message.
Utaukumbuka ujumbe huu.
It's better to stand.
Ni afadhali usimame.
To pray for your spiritual father. To pray for your leader.
Umwombee baba yako wa kiroho. Muombee kiongozi wako.
Remember.
Kumbuka.
Remember.
Kumbuka.
God used him to deliver you.
Mungu alimtumia Kukufungua.
To deliver you.
Kukufungua.
Now, you speak bad about them.
Sasa Unawasema vibaya.
Speaking bad about, to speak bad to the man God used to deliver you
Kumsema vibaya mtu ambaye Mungu alimtumia kukufungua
is to kill your destiny.
Ni kuiua hatima yako.
What I'm delivering it, it is a message from the Holy Spirit.
Ninachokuambia Ni ujumbe kutoka kwa Roho Mtakatifu.
When you see me delivering message wearing this clothes,
Ukiniona natoa ujumbe nikiwa nimevaa mavazi kama haya, ni kwa sababu Roho wa Mungu amezungumza.
it's because the Spirit of God speak. Take this message.
Chukua ujumbe huu, utakusaidia.
It will help you. Nothing will benefit after speaking bad about men of God.
Hakuna faida utakayoipata baada ya kumsema vibaya mtumishi wa Mungu.
People all over the world.
Watu duniani kote.
Now you are saying, let me remain home.
Sasa unasema, acha nibakie nyumbani.
I don't go to any church.
Sitaki kwenda kwenye kanisa lolote.
My dear, even if you can't go church, it cannot cost a man of God.
Mpendwa wangu, hata usipoenda kanisani, haiwezi Kumgharimu mtumishi wa Mungu.
Why you not remain in those days before meeting a man of God?
Kwa nini hukubakia siku zile kabla ya kukutana na mtumishi wa Mungu?
Why should you remain there?
Kwa nini hukubakia nyumbani?
Now, a man of God, this man of God, this man of God, this man of God.
Kama huyu mtumishi wa Mungu, huyu mtumishi wa Mungu.
Remember, men of God, the battle they are facing is because of the work that they are set to do.
Kumbuka, Kazi, vita wanayokabiliana nayo ni kwa sababu ya ile kazi walioipokea kuifanya.
Stand for them.
Simama kwa ajili yao, waombee
Pray for them as they stand for you.
kama wanavyosimama kwa ajili yako.
What are you benefit?
Unapata faida gani?
The man, God, he used them to teach you how to pray.
Watu ambao Mungu aliwatumia kukufundisha namna ya kuomba.
The servant, the servants, the servants
Mtumishi, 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 watumishi
that God used them
ambao Mungu aliwatumia
to teach you the pure word of God.
kukufundisha neno halisi la Mungu.
Today, they are bad for you.
Leo ni wabaya kwako.
See your journey.
Angalia safari yako,
You will remember this message.
utaukumbuka ujumbe huu.
So, if you remain home, who is costing?
Kwa hiyo ukibakia nyumbani, inamgharimu nani?
The same demon that was following you will come there because no leader there.
Mapepo yale yale yaliyokuwa yanakufuata yatakufuata pale, kwa sababu pale hakuna kiongozi.
They will follow you there.
Yatakufuata.
You can't deliver yourself.
Hauwezi kujifungua mwenyewe.
That's why God, in all generation,
Ndio maana Mungu katika vizazi vyote,
Genesis up to Revelation,
kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo,
he used men of God.
aliwatumia watumishi wa Mungu.
He used his servants
Aliwatumia watumishi wake kuwafungua watu.
to deliver people. To deliver people.
Kuwafungua watu.
To deliver message to the people.
Kutoa ujumbe kwa watu.
He used them.
Aliwatumia.
Did he use you? Did he use you?
Je, alikutumia wewe?
Did he use you?
Alikutumia wewe?
He used men of God.
Aliwatumia watumishi wa Mungu.
Men of God is for those sent by God.
Watumishi wa Mungu ni wale waliotumwa na Mungu.
Prophet Moses, God uses him to deliver the people of Israel
Nabii Musa, Mungu alimtumia yeye kuwakomboa wana wa Israeli
from Egypt to go to Canaan.
kutokea Misri kuelekea Kanaani.
But see in journey, those who stand against Moses, all of them, they died.
Lakini ona safarini, waliosimama kinyume cha Musa, wote walikufa.
They died.
Walikufa.
Those who ignore Moses, they died.
Waliompuuza Musa, walikufa.
Those who mock Moses, they died.
Waliomkejeli Musa, walikufa.
It's written in the Bible.
Ipo ndani ya Biblia.
Moses, he was leading the church like the men of God we are leading the church now.
Musa alikuwa analiongoza kanisa kama watumishi wa Mungu wanavyoongoza kanisa sasa.
Stand.
Simama.
Pray for the men of God.
Waombee watumishi wa Mungu.
Even if you can't pray for them,
Hata usipowaombea,
you can't change the plan of God upon their life.
hauwezi kuubadili mpango wa Mungu juu ya maisha yao.
You are going through some situation.
Kuna hali ambayo ulikuwa unaipitia.
You say, let me find a man of God.
Ukasema acha nimtafute mtumishi wa Mungu.
You have heard about them.
Ulisikia kwa habari yao.
Now, you are a leader
Sasa wewe ni kiongozi
of speaking bad about men of God.
wa kusema mabaya kwa ajili ya watumishi wa Mungu.
This is a message I receive.
Huu ni ujumbe nilioupokea.
It was burning my heart.
Ulikuwa unaniunguza moyoni mwangu.
I spent my time to pray. I said, the Holy Spirit, how can I deliver this message?
Nilitumia muda wangu sana kuomba. Nikamwambia Roho Mtakatifu, nawezaje kutoa ujumbe kama huu?
He said,
Akaniambia,
I am your voice.
mimi ndiye sauti yako.
So when I wake up in the morning, my heart was burning.
Kwa hiyo nilipoamka asubuhi, moyo wangu ulikuwa unaunguza ndani yangu.
Burning. I said, yes, sir.
Nikamwambia, ndiyo Bwana,
I will deliver this message.
nitautoa ujumbe huu.
Dear lovely child of God,
Mtoto mpendwa wa Mungu, kumbuka, hata Mtume Petro alikuwa gerezani.
remember, even Apostle Peter, he was in jail. He was in jail.
Alikuwa gerezani.
They put him in jail.
Walimweka gerezani.
Because of what?
Kwa sababu ya nini?
Because of the church.
Kwa sababu ya kanisa.
So the situation that is going through man of God now
Kwa hiyo hali wanazozipitia watumishi wa Mungu sasa ni kwa sababu yako wewe.
is because of you. So devil, he don't want them
Kwa hiyo shetani hataki wao
To teach you the truth.
Wakufundishe kweli.
The truth of knowing God.
Kweli ya kumjua Mungu.
Now you are rejoicing.
Sasa unafurahia.
Stand together.
Simama pamoja.
If a man of God is going through anything,
Kama mtumishi wa Mungu anapitia hali yoyote,
raise your voice.
Inua sauti yako Kwa umoja.
In unity. Raise the army.
Inueni jeshi.
Raise the army of prayer in the church.
Inueni jeshi la maombi kanisani.
Are you a member of the church?
Wewe ni mshirika kanisani?
Yes, organize yourself.
Mjiunganishe pamoja.
Stand together.
Simameni pamoja.
You may be 10, 20, or 12, or 30.
Mnaweza kuwa 10, 20, 12 au 30.
Say we are going to pray for our father.
Kwamba tunaenda kumwombea baba yetu.
We are going to pray, to ask God.
Tunaenda kumwomba Mungu.
To ask God. To pray for God.
Kumwomba Mungu. Tunaenda kumwomba Mungu ambadilishe baba yetu kutoka kwenye roho ya ulevi, roho ya wanawake, kwenye roho ya kupenda fedha.
To change our father. From the spirit of drunkard, from the spirit of womanizer, from the spirit of loving money, God, he can answer your prayer.
Mungu anaweza kuyajibu maombi yenu.
The church stand to pray for Peter.
Kanisa lilisimama likamwombea Petro kwa pamoja.
Just together. When they saw Peter in jail,
Walipomwona Petro yuko gerezani, wakasema hapana.
they say no. The battle that is facing Peter, it is not for himself.
Vita anayokabiliana nayo Petro si kwa ajili yake mwenyewe, ni kwa sababu yetu sisi.
It's because of us. Because Peter is teaching us to know God's will.
Kwa sababu Petro anatufundisha tuyajue mapenzi ya Mungu.
Is teaching us how to know, to have relationship with our heavenly Father.
Anatufundisha jinsi ya kujua kuwa na mahusiano na Baba yetu wa mbinguni.
So we cannot allow Peter to be in jail.
Kwa hiyo hatutaruhusu Petro abaki gerezani.
We cannot tarnish the image of the Peter.
Hatuwezi kuichafua picha ya Petro.
They not mock Peter. To say he is a fake man of God.
Hawakumkejeli Petro. Wakasema sio mtumishi halisi, sio wa Mungu.
He's not sent by God.
Hakutumwa na Mungu.
Churches, they stand together without Peter knowing.
Kanisa lilisimama kwa pamoja bila Petro kufahamu.
Peter was in jail. He have never knew that they stand together.
Petro alikuwa gerezani. Hawakujua kama kanisa limesimama kwa pamoja.
But they organized themselves.
Wakaunganishana kwa pamoja.
They organized themselves in church. They cry to God.
Wakajikusanya pamoja. Wakamlilia Mungu.
They cry to God.
Wakamlilia Mungu.
They pray to God.
Wakamwomba Mungu.
They ask God daily and night.
Wakamwomba Mungu usiku na mchana.
What God did? He sent the angel to deliver Peter.
Mungu akafanya nini? Alimtuma malaika kumfungua Petro.
The same God.
Mungu yule yule.
If you stand in Unity Church, to pray for your leader,
Mkisimama kwa umoja ninyi kanisa, kumwombea kiongozi wenu,
God, he will change your leader or he deliver it from any kind of jail.
Mungu atambadilisha kiongozi wenu na kumfungua kwenye gereza la aina yoyote.
God, whom I know, is a God who answers our prayer.
Mungu ninayemjua ni Mungu anayejibu maombi yetu.
Where are you coming from?
Unatokea wapi?
Where are you living now?
Unaishi wapi sasa?
Which place are you worshiping?
Unaabudu eneo gani?
Use your time to pray for your leader.
Tumia muda wako kumwombea kiongozi wako.
What your leader is going through.
Anachopitia kiongozi wako.
What is going through?
Anapitia nini kiongozi wako?
All of you members in the church,
Ninyi wote washirika kanisani,
the battle that you are facing,
zile vita mlizokuwa mnakabiliana nazo, sasa ninyi nyote
now all of you is just going to the man of God.
zinamwelekea mtumishi wa Mungu.
How many you are in the church?
Sasa mko wangapi kanisani?
Like the way you are in the church,
Kama mlivyo kanisani,
all the demons, like the number of the church,
mapepo yote, kama idadi ya kanisa ya washirika,
they are fighting for your spiritual father.
inapigana na baba yako wa kiroho.
See how many you are in the church.
Hebu angalieni mlivyo wengi kanisani.
All the demon that was leading you,
Mapepo yote yaliyokuwa yanawaongoza
now they are facing, attacking a man of God.
sasa yanamshambulia mtumishi wa Mungu usiku na mchana.
Daily and night. No man of God is perfect.
Hakuna mtumishi wa Mungu ambaye ni mkamilifu.
All of us, we are weak.
Sisi sote ni wadhaifu.
All of us, we are weak.
Sisi sote ni wadhaifu.
So even if there are some character that we used to do it before, we are doing it again.
Kwa hiyo hata kama kuna baadhi ya tabia tulikuwa nazo kabla, tunaendelea kuzifanya tena, ni kwa sababu ya vita.
It's because of the battle. Who love to do evil?
Ni nani anayependa kutenda maovu?
That's why even you, after meeting a man of God, he's the one teach you to stop you to be a womanizer.
Ndio maana hata wewe baada ya kukutana na mtumishi wa Mungu, ndiye aliyekufundisha na kukuzuia usiwe mtu wa wanawake.
He's the one who helps you.
Yeye ndiye aliyekusaidia.
You never knew the effect of the sin in your life.
Haukuwahi kujua madhara ya dhambi kwenye maisha yako.
But now you know.
Lakini sasa unajua.
God used man of God.
Mungu alitumia watumishi wa Mungu.
Even if you mock them, even if you speak bad about them, God, you cannot change God to use them.
Hata ukiwakejeli, hata ukiwasema vibaya, Mungu hauwezi kumbadilisha Mungu asiendelee kuwatumia.
Man of God, they are called by God himself.
Watumishi wa Mungu wameitwa na Mungu mwenyewe.
Church stand for Peter.
Kanisa lilisimama kwa ajili ya Petro.
And God, he hears their prayer.
Na Mungu, akasikia maombi yao.
What happened?
Nini ambacho kilitokea?
God remained quiet.
Je, Mungu alibakia kimya?
If God is not remain quiet
Kama Mungu hakubakia kimya
in those days,
nyakati zile,
God himself is saying, I am the same God from beginning, now to the end.
Mungu mwenyewe anasema, mimi ni Mungu yule yule tokea mwanzo, sasa na hata milele.
He's the Alpha and the Omega.
Yeye ni mwanzo na mwisho.
He's unchangeable God.
Ni Mungu asiyebadilika.
He is God who hears our prayer.
Ni Mungu anayesikia maombi yetu.
If a man of God gives you prayer,
Mtumishi wa Mungu akikuombea,
give him back prayer.
na wewe pia muombee.
Some of you, you are happy telling people, you know, man of God, he was asking me money, he was asking me this.
Baadhi yenu mnafurahi, mnawaambia watu, unajua mtumishi wa Mungu alikuwa ananiomba hela, ananiomba hichi.
You are embarrassing men, them.
Unawadhalilisha.
Who can carry their shame?
Ni nani awezaye kuibeba aibu yao?
Who?
Ni nani?
Some of them, they're not working anymore.
Baadhi yao hawafanyi kazi, hawana kazi yoyote,
They don't know any work. They are doing only the work of God.
wanafanya kazi ya Mungu peke yake.
The little you have, help them.
Kidogo ulicho nacho wasaidie, wasaidie
Help them in order to stand strong.
ili waendelee kusimama imara.
Some of men of God now you are seeing,
Baadhi ya watumishi wa Mungu unaona siku hizi
they are adding in the church the thing that is not supposed to be.
wanaongezea vitu kanisani ambavyo havikupaswa kuwepo kulingana na neno la Mungu.
According to the word of God. They are selling water.
Wanauza maji, wanauza mafuta, wanauza stika, wanauza vitu mbalimbali.
They are selling oil. They are selling stickers. They are selling different things. What the cause of this thing?
Chanzo cha hivi vitu ni nini?
It is you, member of the church.
Ni ninyi washirika wa kanisa hilo, kwa sababu baadhi yao
Because some of them, before being called by God, they were not doing all those things.
kabla ya kuitwa na Mungu walikuwa hawayafanyi mambo yote hayo.
Some of them, they left what they were doing.
Baadhi yao waliacha kazi walizokuwa wanazifanya, wakaitikia wito wa kimungu.
They accept God call. See the way your heart is like a stone.
Hebu ona jinsi moyo wako ulivyo kama jiwe.
You are happy when he's praying for you.
Mnafurahi anapokuwa anawaombea.
Man of God, so and so and so.
Mtumishi wa Mungu hivi na hivi na hivi.
You came there crying.
Umekuja ukiwa unalia.
Coming to the church crying.
Kuja kanisani ukiwa unalia.
Pa, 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 man of God, I'm facing this.
Mtumishi wa Mungu, na tatizo hili, nisaidie.
Man of God, help me. God, he used a man of God to help you.
Mungu akamtumia mtumishi wake kukusaidia.
Now you are mocking them.
Sasa unawakejeli.
See the way you are creating your own death.
Hebu angalia unavyojitengenezea mauti yako mwenyewe.
What Bible says in the book of Acts,
Biblia inasema nini? Katika kitabu cha Matendo ya Mitume itakusaidia.
it will help you. Remember, the Bible is, I mean, the word of God is our strength.
Kumbuka, Biblia neno la Mungu ndiyo nguvu zetu.
The Bible is telling us in the book of Acts,
Biblia inatuambia katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5.
verse 5. So Peter was kept in prison, but those in the church were endless praying to God for him. Meaning, they took Peter, they put in jail.
Maana yake walimchukua Petro, wakamweka gerezani.
They put in jail.
Wakamweka gerezani.
After putting Peter in jail, what happened?
Baada ya kumweka Petro gerezani, nini kilitokea?
Church pray.
Kanisa likaomba.
Members in the church pray.
Washirika kanisani wakaomba.
What God did?
Mungu akafanya nini?
He delivered Peter.
Akamkomboa Petro.
The same God, he will deliver your spiritual father.
Mungu huyo huyo atamkomboa baba yako wa kiroho.
He deliver your spiritual leader.
Atamkomboa kiongozi wako wa kiroho.
Your spiritual father may be a teacher,
Baba wako wa kiroho anaweza kuwa ni mwalimu, mtume, nabii au mchungaji.
apostle, prophet, or pastor. They need your prayer.
Wanahitaji maombi yako.
The battle they are facing
Vita wanayokabiliana nayo ni kwa sababu yako wewe.
is because of you. But even if you want to pray for them, you can't change the mind of God.
Lakini hata usipoomba kwa ajili yao, hauwezi kuubadilisha ufahamu wa Mungu.
But I'm just giving you a message to guide you.
Lakini nakupa ujumbe huu kukupa mwongozo.
Remember, when Jesus, our Lord and Savior, he was a carpenter.
Kumbuka, Yesu Bwana na Mwokozi wetu, Alipokuwa seremala.
Did you see the battle upon him?
Je, uliona vita yoyote kwake?
It is in the Bible that when he was a carpenter, Pharisees and the religious they were fighting him.
Imeandikwa kwenye Biblia kwamba alipokuwa seremala, Mafarisayo na watu wa dini walikuwa wanapigana naye?
No.
Hapana.
When Jesus, he was a carpenter.
Yesu alipokuwa seremala, ni nani alikuwa anashindana naye?
Who was fighting for Jesus?
Is it Pharisees?
Je, ni Mafarisayo?
Is it religious people?
Je, ni watu wa dini?
No, he was safe.
Alikuwa salama.
See, after accepting God call,
Ona alipoitikia wito wa Mungu, nini kilichotokea?
what happened? What happened?
Nini kilitokea?
After accepting God call, he left what he was doing.
Baada ya kupokea wito wa Mungu, akaacha alichokuwa anafanya.
He was a carpenter.
Alikuwa seremala, akaacha, akaanza kufundisha, akaanza kuwafundisha watu kweli ya Mungu,
He left it. He started teaching people the truth of God. To be against Pharisees, to be against religious.
kuwa kinyume na Mafarisayo, kuwa kinyume na watu wa dini.
What happened?
Nini kilitokea?
They fight him until death.
Walipigana naye mpaka mauti.
When he was on the cross, the Bible is telling us the people, the member, I mean the follower of Jesus,
Alipokuwa msalabani, Biblia inatuambia washirika, namaanisha wafuasi wa Yesu, walikuwa wanalia, walikuwa wanalia.
they were crying, crying. Some of them, they give him water to strengthen his journey.
Baadhi yao walimpatia maji ili kuitia nguvu safari yake.
What do you have for your leader?
Una nini kwa ajili ya kiongozi wako?
What do you have?
Una nini?
It may look little, but it may strengthen your leader
Inaweza kuonekana kwamba ni kidogo, lakini kinaweza kumtia nguvu kiongozi wako aweze kuendelea na safari, amalize mwendo.
to continue the journey and to finish the race. They give him church. Master, Master, drink the water, drink the water.
Walimpa maji, mkuu wetu kunywa maji.
What did Jesus?
Yesu akafanya nini?
He ignored.
Alipuuza?
No, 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 no.
Hapana, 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 hapana.
The Bible is telling us,
Biblia inatuambia
after drinking the water, he get another strength.
baada ya kunywa maji akapata nguvu nyingine.
You are which kind of a man of God?
Uko chini ya mtumishi wa Mungu wa aina gani?
You are under who man of God?
Uko chini ya mtumishi yupi wa Mungu?
Running to him is not a solution.
Kumkimbia hakuna suluhisho.
Raise the army secretary.
Liinueni jeshi kwa siri.
Secretary.
Kwa siri.
Raise the army.
Inueni jeshi.
Which kind of behavior your spiritual father is going through?
Ni tabia gani ambayo baba yako anaipitia?
Remember your behavior.
Kumbuka na wewe tabia yako.
Some of you, you were a womanizer.
Baadhi yenu mlikuwa ni watu wa wanawake.
Some of you, you were a thief.
Baadhi yenu mlikuwa wezi.
Some of you, you were a liar.
Baadhi yenu mlikuwa waongo.
But God used them to deliver you.
Lakini Mungu aliwatumia wao kuwafungua ninyi.
They stand, they pray for you.
Walisimama wakawaombea.
As me, Prophet Sanga here,
Kama mimi Nabii Sanga hapa, wakati wote kwenye maombi yangu
always in my prayer, I pray for my member in the church.
ninawaombea washirika wangu kanisani.
I pray for them.
Ninawaombea.
I put them in prayer.
Ninawaweka kwenye maombi.
And I'm seeing the greatness of God upon their life.
Na ninauona ukuu wa Mungu katika maisha yao.
Now you are telling them,
Sasa unawaambia wanafanya hivi, wanafanya hivi, wanafanya hivi.
they are doing this. They are doing this. They are doing it. My God help the church.
Mungu alisaidie kanisa.
But I'm advising you, member, that you are watching me.
Lakini ninawashauri ninyi washirika mnaonitazama,
Pray for your leader.
waombee viongozi wenu.
Where are you coming from?
Mnatoka wapi?
Which place are you living?
Unaishi wapi?
Which nation are you are?
Uko kwenye taifa gani?
Pray for your leader.
Waombeeni viongozi wenu.
Yes, he's going through maybe financial challenge.
Labda anapitia changamoto ya kiuchumi.
Hey, what are you doing?
Unafanya nini?
Are you a business man?
Je, wewe ni mfanyabiashara?
Are you a businesswoman?
Ni mwanamke mfanyabiashara?
The little you have,
Kidogo ulicho nacho,
help your leader.
msaidie kiongozi wako.
Help your leader.
Msaidie kiongozi wako.
They are selling anointing water.
Wanauza mafuta ya upako.
They are selling this. They are selling this.
Wanauza hichi. Wanauza hichi.
You see, the person that we are saying they are selling, they are selling this.
Watu wale wale ambao tunasema wanauza hichi, wanauza hichi, wanauza hichi.
You are the first. Even in the offering, not paying even the offering in the church.
Wewe ni wa kwanza, hata sadaka hutoi kanisani.
Even the offering not paying in the church.
Hata sadaka hutoi kanisani.
Which kind of the jail your leader is?
Ni gereza la namna gani ambalo yupo kiongozi wako?
Which kind of the challenge that is going through?
Ni changamoto ya aina gani anayoipitia?
Raise the army.
Inueni jeshi.
Raise the army.
Inueni jeshi.
As he said, for those who call upon my name, they shall be saved.
Kama alivyosema, kwa wale wanaoliitia jina langu wataokolewa.
Remember, the battle that is facing your leader
Kumbuka, vita anayoipitia kiongozi wako
is because of the call that he accepted.
ni kwa sababu ya wito aliouitikia.
Jezebel, after, I mean Elijah, after accepting God's call,
Yezebeli, namaanisha Eliya, baada ya kuitikia wito wa Mungu,
what happened?
nini ambacho kilitokea?
Jezebel, he wanted to kill him.
Yezebeli alitaka kumuua.
See what happened there?
Ona kilichotokea pale.
But still God, he remained the strength of Elijah.
Lakini bado Mungu akabakia kuwa ndiye nguvu za Eliya.
The message I'm delivering, I am not protecting the man of God.
Ujumbe ninaotoa si kwamba ninajaribu kuwalinda watumishi wa Mungu.
No, I'm protecting you because they are for you.
Ninakulinda wewe kwa sababu wao ni kwa ajili yako wewe.
I am protecting you because they are for you.
Ninakulinda wewe kwa sababu wao ni kwa ajili yako.
I am protecting you because they are for you.
Ninakulinda wewe kwa sababu wapo kwa ajili yako.
Don't become a teacher
Usiwe mwalimu
to the man who teach you.
kwa mtu ambaye amekufundisha.
We have different exams.
Tuna mitihani tofauti tofauti.
Pray for the church.
Liombee kanisa.
Member in the church.
Washirika kanisani.
Raise the army
Inueni jeshi
to pray for your leader.
kumwombea kiongozi wenu.
God is a merciful God.
Mungu ni Mungu wa rehema.
God is a merciful God.
Mungu ni Mungu wa rehema.
Oh, some of them.
Baadhi yao.
Wamezidi, wamezidi, sawa, wamezidi. No!
Hapana.
Remember where you are coming from.
Kumbuka ulikotoka.
Remember where you are coming from.
Kumbuka Kumbuka ulikotoka.
Your prayer to a man of God
Maombi yako kwa mtumishi wa Mungu au kwa baba yako wa kiroho
or to your spiritual father is your strength.
ndio nguvu zako.
The more is safe,
Kadiri anavyokuwa salama, na wewe uko salama.
you are safe. You know the lion cannot be dog.
Unajua simba hawezi kuwa mbwa.
It's very hard to understand my language.
Ni ngumu sana kuielewa lugha yangu.
He's a man of God.
Ni mtumishi wa Mungu.
He's a man of God.
Ni mtumishi wa Mungu.
Nothing can change him.
Hakuna cha kumbadilisha.
A lion cannot be dog.
Simba hawezi kuwa mbwa.
It will never.
Haiwezekani.
It cannot be dog.
Hawezi kuwa mbwa.
Meaning, a man of God cannot be a normal people.
Namaanisha mtumishi wa Mungu hawezi kuwa mtu wa kawaida.
No, they are man of God.
Tayari ni mtumishi wa Mungu.
They are anointed one.
Ni waliotiwa mafuta, walioitwa na Mungu.
They are called by God. Even if you speak bad about them, you cannot remove their call.
Hata ukiwasema vibaya, hauwezi kuondoa wito wao.
Even when God was calling them, you were not there with them.
Hata Mungu alipokuwa anawaita, wewe haukuwa pamoja nao.
Even the covenant they make with God,
Hata agano alilofanya na Mungu, haukuwepo.
you are not there. So they cannot be dog.
Kwa hiyo hawawezi kuwa mbwa.
I mean, they cannot be a normal people.
Namaanisha hawezi kuwa watu wa kawaida.
They are lion.
Wao ni simba.
They are lion.
Ni simba.
They are lion.
Ni simba.
As I'm saying, they are men of God.
Kama anavyosema, ni watumishi wa Mungu.
A lion cannot be dog.
Simba hawezi kuwa mbwa.
Never.
Kamwe.
If it's a lion, the lion.
Kama ni simba, ni simba tu.
The lion is the king of the jungle.
Simba ndio mfalme wa msituni.
He's the king of the jungle.
Ndio mfalme wa msituni.
Read your Bible.
Soma Biblia yako.
It will help you.
Itakusaidia.
It will help you.
Itakusaidia.
Pray for men of God.
Kuwaombea watumishi wa Mungu.
Pray for your leader.
Mwombee kiongozi wako
As people they did in the days of Peter.
kama walivyofanya watu nyakati za Petro.
This is a message that God gives me.
Huu ni ujumbe ambao Mungu alinipatia.
Yes.
Ndiyo.
Now I'm delivering this message from the beautiful mountain here.
Sasa nautoa ujumbe huu kutoka kwenye mlima huu mzuri.
Very beautiful mountain.
Mlima mzuri sana.
Very beautiful mountain.
Mlima mzuri sana.
Oh, glory belong to Jesus.
Oh, utukufu ni kwa Mungu.
This was a message of the Holy Spirit
Huu ulikuwa ni ujumbe wa Roho Mtakatifu
for the church all over the world.
kwa ajili ya kanisa duniani kote.
You were a member in the church.
Ulikuwa mshirika kanisani.
Now, after leaving that church, you become a demon.
Sasa baada ya kuondoka kwenye hilo kanisa, umekuwa pepo.
Change.
Badilika.
Change.
Badilika.
Pray for the church.
Liombee kanisa.
I'm talking about the true man of God.
Ninawazungumzia watumishi wa kweli wa Mungu.
I'm talking about the true man of God.
Ninawazungumzia watumishi wa kweli wa Mungu.
I'm talking about the true man of God.
Ninawazungumzia watumishi wa kweli wa Mungu.
Not those who call themselves,
Sio wale waliojiita wenyewe,
but those who are called by God.
ila ni wale walioitwa na Mungu.
If you take this message,
Ukiuchukua ujumbe huu,
your leader cannot be shaken.
kiongozi wako hawezi kutikiswa.
Do you want the church of God to be destroyed?
Je, unahitaji kanisa la Mungu liweze kuharibiwa?
What are you going to benefit?
Utapata faida gani?
Ask those who stand against Jesus Christ.
Waulize wale waliosimama kinyume cha Yesu Kristo.
Some of them, they ran away from Jesus Christ.
Baadhi yao walimkimbia Yesu,
But they not turn Jesus to become a king.
lakini hawakuweza kubadili Yesu asiwe mfalme.
So even you,
Kwa hiyo hata wewe,
even if you can run away from the church
hata ukilikimbia kanisa
and they speak bad about the church, you cannot change a man of God to be a man of God.
na ukalisema vibaya hilo kanisa, huwezi kumbadili mtumishi wa Mungu asiwe mtumishi wa Mungu.
He's false.
Ni muongo.
He's false. He's false. He's not true man of God.
Ni wa uongo, sio mtumishi wa kweli wa Mungu.
Are you true?
Je, wewe ni wa kweli?
Are you true?
Wewe ni wa kweli?
Some of you even are not true born again.
Baadhi yenu hata mjazaliwa mara ya pili kweli kweli.
Are you a true?
Je, wewe ni wa kweli?
Okay, it's fake.
Kwamba wao sio halisi.
Are you a true member?
Je, wewe ni mshirika wa kweli?
If it's fake,
Kama yeye si halisi,
show yourself that you're a true member of that church.
hebu jidhihirishe kwamba wewe ni mshirika halisi.
If it's fake, all right, show yourself that you're a true member of that church.
Kama yeye si halisi, wewe jionyeshe kwamba ni mshirika wa kweli wa hilo kanisa.
People all over the world, this message is for healing, is for building.
Watu duniani kote, ujumbe huu ni kwa ajili ya uponyaji, ni kwa ajili ya kujenga.
This message is for protection.
Ujumbe huu ni kwa ajili ya ulinzi.
Take it.
Uchukue, utatusaidia, utakusaidia.
It will help us. It will help you. We are not, as we are spiritual leader,
Sisi ni viongozi wa kiroho,
we cannot be religious.
hatuwezi kuwa watu wa dini kamwe, haiwezekani kuwa hivyo.
Never. It cannot be. Us, we are a spiritual leader.
Sisi ni viongozi wa kiroho kama Yesu, Mtume Petro,
Like Jesus, Apostle Peter, Prophet John, Luke,
Nabii Yohana, Luka,
Zechariah,
Zekaria
and other men of God.
na watumishi wengine wa Mungu.
I mean Elijah,
Namaanisha Eliya,
Prophet Moses, Prophet Joshua, Prophet Elisha.
Nabii Musa, Nabii Yoshua, Nabii Elisha.
They were not religious. So even if you can speak bad about us,
Walikuwa si watu wa dini. Hata ukitusema vibaya,
you cannot change us to be the spiritual leader.
hauwezi kutubadili kuwa tusiwe viongozi wa kiroho.
Oh, he used to be powerful. Now he's no longer powerful.
Alikuwa na nguvu sana, siku hizi hana nguvu.
Show your power to those you are telling that the man of God is not power more now, is no longer powerful.
Wewe onyesha nguvu zako. Zionyeshe nguvu zako kwa wale ambao unawaambia sasa mtumishi wa Mungu hana nguvu tena.
Deliver them.
Wafungue sasa.
Deliver them.
Wafungue.
You went to that man of God
Ulienda kwa yule mtumishi wa Mungu na mapepo.
with a demon. You went to that man of God with a stress.
Ulienda kwa mtumishi yule wa Mungu ukiwa na msongo wa mawazo.
He prayed for you.
Akakuombea.
He prayed for you.
Akakuombea.
Come out from it.
Toka kwenye jambo hilo.
It will help you.
Itakusaidia.
Man of God.
Mtumishi wa Mungu.
You are a woman, you are here.
Ulikuwa ni mwanamke.
You are in the church.
Uko kanisani.
I'm seeing you in the church, in your church.
Na kuona kanisani kwako.
You sleep with a man of God.
Umelala na mtumishi wa Mungu.
Now you are telling people, I sleep with a man of God.
Sasa unaanza kuambia watu, Nililala na mtumishi wa Mungu.
You are a messenger of devil.
Wewe ni mjumbe wa shetani.
Why are you confessing it?
Sasa kwa nini unaanza kulikiri hilo?
Why you not say no?
Kwa nini hukumkatalia?
Dad, this is not good. Dad, no, no, no.
Kwamba baba, hili jambo si jema.
Dad, no, Dad, no, Dad. Why don't you say it?
Kwa nini hukusema hivyo?
You accept it.
Ulikubali?
You are inside.
Uko ndani na ulikuwa unafurahia.
And you are enjoying. Now, Pierre, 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 I've never thought this.
Sasa unalia, unalia.
Because what you wanted, you think your spiritual father, he left his wife and married you.
Sikuwahi kufikiri hivi. Ulifikiri baba yako wa kiroho atamwacha mke wake alafu akuoe wewe.
This is what is going on in the church.
Hichi ndicho kinachoendelea kanisani.
Advising the weakness of the men of God,
Kutangaza udhaifu wa watumishi wa Mungu,
not the goodness.
sio wema.
Why should advertise the power of God that is in him?
Kwa nini usiitangaze ile nguvu ya Mungu iliyoko ndani yake?
That man of God, he tell the world that deliverance.
Uambie ulimwengu kule kufunguliwa.
Post in YouTube.
Urushe katika mtandao wa YouTube.
Say, I have met with this man of God.
Kwamba nimekutana na mtumishi wa Mungu.
He prayed for me.
Ameniombea.
He delivered me.
Amenifungua.
And now I'm free.
Na sasa niko huru.
The demon that was driving me, no, it's no longer driving me.
Na mapepo yalikuwa yananiongoza Hayaniendeshi tena.
You went to the church to seek miracle.
Ulienda kanisani kutafuta miujiza na si kumtafuta Mungu.
Not God. You went to the church to seek men to marry you,
Ulienda kanisani ili utafute mwanaume wa kukuoa na si kumtafuta Mungu.
not to seek God. That's why you see yourself now.
Ndio maana unajiona sasa.
You are saying, me now, I'm just home.
Unasema mimi sasa niko nyumbani tu.
I remain home. I'm just worship God home.
Na muabudu Mungu nyumbani.
So a demon will be your leader.
Kwa hiyo pepo litakuwa ndio kiongozi wako.
As demon used to be your leader those days.
Kama mapepo yalivyokuwa kiongozi wako kipindi hicho.
Raise the team of prayer.
Inua kundi la maombi.
Stand for your leader.
Simama kwa ajili ya kiongozi wako.
He's a God who hears our prayer.
Ni Mungu anayesikia maombi yetu.
The God who hears your prayer.
Ni Mungu anayesikia maombi yetu.
This message is for the church all over the world.
Huu ujumbe ni kwa ajili ya kanisa duniani kote.
Even if you cannot pray
Hata usipoomba,
for men of God,
hata usipoombea watumishi wa Mungu,
you cannot change them to be a lion.
hauwezi kuwabadili wasiwe simba.
I'm going back to the religious church.
Ninarudi kwenye dini yangu.
Go.
Nenda.
Go.
Nenda.
You are disturbing who? You are living there with the demons.
Unamsumbua nani sasa? Ulikuwa unaishi kule ukiwa na mapepo.
Go back there.
Rudi huko.
Go back there.
Rudi huko.
How many people in the days of Jesus they went to the religious people?
Ni watu wangapi nyakati za Yesu Kristo walirudi kwenye dini zao?
How many? They were many.
Ni wangapi? Walikuwa wengi mno.
Those who were true, they remain in truth until today.
Waliokuwa halisi walibakia kwenye kweli mpaka leo.
Go there.
Nenda huko.
Yes.
Ndio.
You are disturbing who?
Unamsumbua nani?
You people over the world.
Ninyi watu duniani kote, washirika makanisani,
You member of the church. I'm going, I worship God even home.
nitamwabudu Mungu hata nyumbani.
Do it.
Fanya hivyo.
And you men of God, when a man left the church,
Na ninyi watumishi wa Mungu, mtu akiondoka kanisani,
when a member left the church, don't follow them.
mshirika akiondoka kanisani, usiwafuate.
Don't follow them.
Usiwafuate.
They are not your leader.
Wao sio kiongozi wako.
Like me in the church.
Kama mimi kanisani kwangu, ukiondoka kanisani, siwezi kukupigia simu kabisa, kwa sababu sikuitwa na wewe.
In the church. If you left the church, I cannot call you because I was not called by you. You came, I deliver you, you get deliverance, you testify, you left the church, go, there will come others.
Ulikuja, nilikufungua, ulipata ukombozi, ukashuhudia, ukaondoka kanisani. Watakuja wengine.
Church is like a car.
Kanisa ni kama gari,
When you drop, other one is just entering.
ukishuka mwingine anapanda, ukishuka mwingine anapanda.
When you drop, others entering. That's a church.
Hilo ndio kanisa.
So now, men of God, we become a beggar.
Kwa hiyo sasa watumishi wa Mungu tumekuwa omba omba, omba omba,
Beggar. Because that leader, he has maybe money, he has a car.
labda kwa sababu huyo mtu ana fedha, ana gari.
Men of God, don't follow the people.
Watumishi wa Mungu, msiwafuate watu.
You make them special.
Unawafanya wajione kwamba wako maalum zaidi.
Following the people outside there is a work of evangelism.
Kuwafuatilia watu huko nje ni kazi ya wainjilisti.
Are you a pastor?
Wewe ni mchungaji,
It's a work of evangelism there.
ni kazi ya wainjilisti.
You are busy following them.
Unashughulisha kuanza kuwafuatilia.
Where are you, my daughter?
Uko wapi binti yangu?
Why I don't see you to the church?
Mbona sikuoni kanisani?
So he started embarrassing you.
Kwa hiyo anaanza kukudhalilisha.
He finds me. He calls me.
Ananitafuta, ananipigia simu.
I cannot go there.
Siwezi kwenda, siwezi kwenda pale, siwezi kwenda pale.
I cannot go there. I cannot go there. Now he's finding me.
Sasa ananitafuta, sijui anataka nini.
I don't know what he wants to me. Maybe he was using my star.
Labda alikuwa anaitumia nyota yangu.
Your star.
Nyota yako
With a demon that you came in the church.
na mapepo uliokuja nayo kanisani.
Now he's using your star.
Sasa anaitumia nyota yako.
You came with a demon.
Ulikuja na mapepo akakufungua.
He deliver you. Now he's using your star.
Sasa anatumia nyota yako.
God help you.
Mungu akusaidie.
God help you, people over the world.
Mungu awasaidie ninyi wote ulimwenguni.
You came with a demon.
Ulikuja na mapepo
He deliver you.
akakufungua.
You know, you don't have demon anymore.
Hauna mapepo tena.
Now he's using your star.
Sasa unasema anaitumia nyota yako.
Why you should not use your star to deliver yourself?
Kwa nini hakuitumia nyota yako? Kwa nini hukuitumia nyota yako kujifungua wewe mwenyewe?
Why don't you use your star to bless yourself?
Kwa nini hukuitumia nyota yako ukajibariki mwenyewe?
Stand up. Stand up. Pray for the church.
Simama, simama, ombea kanisa.
The battle you are facing as a spiritual leader,
Vita tunayokabiliana nayo sisi watumishi wa Mungu ni vita imara sana, vita vizito mno, kwa sababu tunawafundisha watu kumjua Mungu, tunawafundisha watu waijue kweli,
it is a very strong battle. It's not easy battle. Because we are teaching people to know God. We are teaching people to know the truth. We are teaching people to understand what is inside the Word of God.
tunawafundisha watu waelewe kilicho ndani ya neno la Mungu.
Me,
Mimi
I know myself. In the church, if you come, you are there.
najijua mwenyewe. Kanisa,
If you not come to your church, you call the phone, have this problem, we will help you.
ukija kanisani uko pale, ukiondoka ukipiga simu kwamba na tatizo hili tutakusaidia.
But if you left the church, you remain quiet.
Lakini ukiondoka kanisani ukabakia kimya, hakuna atakaye kupigia, hakuna mtu yeyote, hakuna mtu yeyote atakupigia simu.
You remain, nobody can call you. Nobody. Nobody can call you. Some of you, when you don't go to the job,
Baadhi yenu msipoenda kazini, mnaandika barua, mkuu wangu wa kazi nina tatizo hili, na 1 2 3 1 2 3, wanakuelewa.
you write the letter. Boss, I have this problem. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. They understand you. My boss,
Mkuu wangu wa kazi,
I'm sick.
ninaumwa,
I have this problem.
nina tatizo hili, nina swala la kifamilia,
I have family issues. They understand you.
wanakuelewa.
In the church, you don't go 1 week, another Sunday, another Sunday, without any report.
Kanisani hawendi wiki moja, Jumapili nyingine, Jumapili nyingine, bila taarifa yoyote,
And you want a man of God to find you,
na unataka watumishi wa Mungu tukutafute, tukupigie simu.
to call you. Maybe others they do it.
Labda wengine watafanya hivyo, lakini mimi ninajijua mwenyewe.
Me, I know myself. Even the members, they know it.
Hata washirika kanisani kwangu wanajua jambo hilo.
If you left the church, never, you will never hear the call.
Ukiondoka kanisani, kamwe hautaisikia simu, hautaisikia simu.
Never hear the call. Hey, come.
Ndio, njoo.
Why?
Kwa nini?
Why don't come to church?
Kwa nini hauji kanisani?
Why so so?
Kwa nini hivi na hivi?
If you left one,
Ukiondoka we mmoja, watakuja 10.
10 they will come. Why I'm telling you this?
Kwa nini nakwambia hili?
Acknowledge your position.
Itambue nafasi yako.
Your duty
Wajibu wako
is to seek God.
ni kumtafuta Mungu.
God is needed.
Mungu anahitajika.
God is needed.
Mungu anahitajika.
My main message.
Ujumbe wangu mkuu,
Members,
washirika,
raise the army
inueni jeshi ndani ya kanisa
in the church to pray for men of God.
kwa ajili ya kuwaombea watumishi wa Mungu.
My message, raise the army
Ujumbe wangu, liinueni jeshi
in the church.
ndani ya kanisa.
My message, are you a member of the church?
Ujumbe wangu, Je, wewe ni mshirika kanisani
Or you are in any department?
au uko kwenye idara yoyote?
Raise the army.
Inua jeshi.
Pray for your leader.
Mwombeeni kiongozi wenu.
The leader that is in front of you,
Kiongozi aliyo mbele yenu,
he need your prayer.
anahitaji maombi yenu.
The leader that is in front of you,
Kiongozi aliye mbele yenu,
he need your prayer.
anahitaji maombi yenu.
As he give you prayer,
Kama anavyowaombea,
and now you are blessed,
na sasa mmebarikiwa,
give him back prayer.
nanyi muombeeni pia.
I used to be there.
Nilikuwa pale.
Now I'm no longer there.
Sasa hivi sipo tena pale.
Because of so and so and so.
Kwa sababu ya hichi na hichi na hichi.
People, they don't run away from God.
Watu hawamkimbii Mungu.
They run to God.
Wanamkimbilia Mungu.
I was this. Oh, I'm just asking God to find another church.
Nilikuwa naomba Mungu anipatie kanisa lingine.
God helps you.
Mungu akusaidie.
God helps you.
Mungu akusaidie.
God helps
Mungu akusaidie.
you. Raise the army.
Inueni jeshi
Like those days.
kama kipindi kile.
I'm just a messenger.
Mimi ni mjumbe tu.
I thank God for delivering this message.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya kutoa ujumbe huu.
Yes.
Ndio.
My heart is released.
Moyo wangu nasikia umeachiliwa.
My heart is released.
Moyo wangu umeachiliwa.
I can feel the peace now.
Sasa naweza kuisikia amani.
I can feel the calmness now.
Naweza kusikia utulivu.
Because something was holding my heart.
Kwa sababu kuna kitu kilikuwa inashikilia moyo wangu.
Deliver this message.
Toa ujumbe huu.
Deliver this message.
Toa ujumbe huu.
I thank you, Holy Spirit.
Na kushukuru Roho Mtakatifu.
I'm not above him.
Mimi siko juu yake.
I'm not above him.
Siko juu yake.
I'm not above his power.
Siko juu ya nguvu zake.
I am under control.
Niko chini ya utawala wa nguvu zake.
God love you so much.
Nakupenda sana.
Keep watching POG TV.
Endelea kuiangalia POG TV.
Watching POG Family TV.
Endelea kuiangalia POG Family TV.
Keep watching Power of God Family TV.
Endelea kuangalia POG Family TV.
Shalom.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.